Duru za kisiasa inatabiriwa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kama mwenyekiti mpya wa Chadema ameweza kuhakikisha kwamba anachanga karata zake vyema baada ya kuchagua wateule sita akiwemo na Godbless Lema, John Mnyika na kadha wa kadha. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kwa nini mpaka sasa ameweza kubakiza nafasi moja ya uteuzi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kuna kiongozi mmoja wa CCM aliyewahi kuwa balozi na aliyekuwa katibu mkuu Chadema, Mheshimiwa Wilbrod Slaa yupo ndani kwa ajili ya kutetea ukweli ndani ya Chadema. Inamaanisha kwamba kuna duru zinaonyesha kwamba Mheshimiwa Dr. Slaa muda wote kuanzia sasa atatangazwa kama mmoja wa makada wa Chadema, kwani mpaka sasa takribani wanasheria 13 wameweza kuchukua kadi na duru zinaonyesha kwamba takribani wanachama wapya 200,000 wameweza kuchukua kadi waliohama kutoka vyama mbalimbali. Na ripoti inasema kwamba hata hivyo Tundu Lissu ameomba kwamba wale wabunge wa COVID wale 19 waweze kujieleza ni kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu au wanataka tu warudi Chadema ili waweze kugombea nafasi iliyo wazi, yani ya ubunge miti maalum. Nikiripoti kutoka ambapo sipajui, ni mimi nisiyejulikana wa hapa TV isiyojulikana.